Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
E bana, Ostaz Juma ameingia cha kike. Tunaweza tukasema Ostaz Juma ni mandonga fulani hivi, amedandia mtumbwi wa vibwengo, na unafahamu kwamba mtumbwi wa vibwengo siku zote haumalizagi safari. Tunaweza tukasema Ostaz Juma kile ambacho kimemkuta ni design ya kile ambacho kilikuwa kimemkuta Mandonga. Ameingia kinyumenyume kwenye geto la Popobawa. Hii ni baada tu ya kumgusa Zuchu. Unafahamu siku za hivi karibuni Ostaz Juma amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana ama amekuwa mkosoaji wa maisha ya mwanamuziki Diamondplatnumz. Sasa hii ilimpelekea Ostaz Juma aweze kufika mbali kabisa na kuweza kukosoa uhusiano ambao umekuwa ukizungumzwa kwamba hupo baina ya mwanamuziki Diamondplatnumz pamoja na Zuchu. Sasa Zuchu si mnyonge, mara nyingi Zuchu ukimgusa mama yake mara nyingi amekuwa hata kama mlikuwa mnaheshimiana kiasi fulani, hata kama mlikuwa mna ukaribu, endapo tu utamgusa mama yake na kumzungumzia vibaya kwenye mitandao ya kijamii, basi Zuchu amekuwa akubali hizo dharau kwenda kwa mama yake. Unaweza kusema Zuchu si mnyonge, ni mtu ambaye anamheshimu sana mama yake, au sio? Tunafahamu watu wengi wamekuwa wakiwaheshimu sana mama zao, ni bora umtukane yeye kuliko kumdhalilisha mama wa mtu mwingine. So kilichomtokea Ostaz Juma ni baada tu ya kuweza kumkosoa Zuchu, lakini pia kumlinganisha Zuchu pamoja na mama yake katika namna ambayo Zuchu mwenyewe hakuipenda. Asubuhi ya leo Ostaz Juma kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuiposti posti ama kuweka clip video ambayo ilikuwa ikimuonesha akimkosoa Diamondplatnumz, lakini katika utani huu ambao alikuwa akimkosoa mwanamuziki Diamondplatnumz, moja kwa moja akamgusia Zuchu na kuweza kumlinganisha Zuchu pamoja na mama yake. Tunafahamu mama mzazi wa Zuchu ni legend wa muziki. Ukitaja katika watu ambao wamepigana kabisa kusimamisha muziki wa taarabu, basi Mama Khadija Kopa ni miongoni mwa wanamuziki ambao wamefanya hivyo. Kwa hiyo ana heshima yake na amesaidia sana muziki wa Tanzania kuweza kufahamika nje ya mipaka ya bara la Afrika. Kwa hiyo ni legend huyo hapa. So Ostaz Juma aliweka clip ambayo inamlinganisha Zuchu pamoja na mama yake Amini kimuonekano. Unafahamu Zuchu ni mtoto wa kike, so Ostaz Juma akasema kwamba Zuchu maybe atapofikia umri kama wa mama yake, maybe atakuwa na umbo kama la mama yake, au sio? So kuna namna fulani ambayo Ostaz Juma ametumia maneno ambayo hayana star, ni maneno ambayo si rafiki sana kwenda kwa mtu mzima kama Mama Khadija, Amini mamake na Zuchu, kulinganisha na umri wake, pia umri wa Ostaz Juma, ni vitu ambavyo moja kwa moja vimetafsiriwa na watu kwamba ni disrespect kwenda kwa huyu legend. Kwa hiyo watu wengi pia wameona kama Ostaz Juma ameweza kukosea hasa kulikosoa umbo la mama yetu. So kitendo hicho kilimfanya Zuchu aweze kumjibu Ostaz Juma katika ukurasa wake wa Instagram, na hii imekuwa ni mara chache sana Zuchu kuwajibu watu, na amekuwa akifanya hivi baada tu kuona watu wamevuka mipaka na kuweza kumzungumzia vibaya mama yake. Hata Juma Lokole alishaingia mkenge wa kumzungumzia tofauti mama yake na Zuchu. Unafahamu kile ambacho kiliweza kumkuta Juma Lokole. Ushosti baina yake na Zuchu ilibaki chupu chupu tu waweze kutengana. So Zuchu ni kitu gani ambacho amekifanya, ni kitu gani ambacho amemjibu Ostaz Juma? Basi nitakusomea kutokana na kile ambacho Zuchu alikuwa amekiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? So Zuchu aliweza kuandika, sijawahi kutafuta heshima kwa So Zuchu aliweza kuandika, sijawahi kutafuta heshima kwa mwanadamu, sipotezi muda na si uka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki, familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu kadhaa. Hali kadhalika mama yangu mzazi ni legendary nguli aliyeipa tasnia hii heshima, kushiriki kampeni toka Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hajawahi mziaki mtu, si mgomvi.
Hajawahi mziaki mtu, si mgomvi na najua wazi kwa kuufahamu. Hajawahi mziaki mtu, si mgomvi na najua wazi hajawahi mziaki mtu, si mgomvi na najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu umaarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake huwa si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojihusisha na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile ya mama yangu mzazi na kuzalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimtandao sidhani kama ni sahihi. Akawatagi hapa TCRA Tanzania, mamlaka ya mawasiliano. Naomba mwongozo. Nimeongea na meneja wangu tayari, tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda. Naomba mwongozo. Nimeongea na meneja wangu tayari, tunalishughulikia kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na ziaka za makusudi kama hizi. Baba ulitengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi baba uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante, tukutane kwenye mikono wa haki. So hapa Zuchu akazungumza kwamba Ustazi Juma waweze kukutana naye katika mikono ya sheria huko zaidi. So kuna comment nyingi sana hapa ambazo zimeshuka, lakini pia nitakusomea comment za watu maarufu ambao pia wanafahamika kwenye. Kuna comment za watu wengi sana hapa ambazo zimeshuka, lakini pia nitakusogezea comment za watu maarufu ambao wanafahamika kwenye mitandao ya kijamii. Kuna Juma Lokole hapa ameandika safi kabisa, lakini kuna Shumi ambaye ni mzazi mwenzie na Lukamba ameandika jitu zima ovyo, vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kuna Angel Nyigu miongoni mwa dansa maarufu kabisa kutoka kwenye record label ya WCB akaandika huyu baba huwa hana kera kwa kweli, achukuliwe tu hatua, so sad. Amehuzunika Angel Nyigu hapa. Lakini pia kuna Wakazi, moja ya rapper mkali sana, yeye ameonyesha kusikitika tu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamehuzunika na hiki ambacho amekifanya Ostaz Juma. Of course hata mwenyewe Zuchu amezungumza kwamba huyu Ostaz Juma amemkosoa mama yake, hasa ameyakosoa maumbile ya mama yake. Nimekuwekea clip mwanzo kabisa wa video, nimekuwekea clip ambayo inaonyesha Ostaz Juma akifanya hivyo vitendo vya udhalilishaji ambavyo Zuchu amevitafsiri kama ni vitendo vya udhalilishaji. Wamekuwa na mtazamo gani kuhusiana na hii clip ya Ostaz Juma na kile ambacho amekizungumza Zuchu na kile ambacho wadau wengine kwenye mitandao ya kijamii wamekizungumza? Bana, mimi sina ziada na sign out mpaka wakati mwingine, lakini usisahau ku drop comment yako, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.